Katika wilaya ya Ngorongoro tuna eneo la kilomita za mraba 4,000 ambazo mwaka 1951 ilipitishwa kama sheria kwamba eneo hili ni eneo la pori tengefu la Loliondo. Lakini serikali yenyewe kwa kuguswa na maendeleo ya watu wake na baada ya wananchi kuingia eneo lile la kilomita za mraba 4,000, serikali yenyewe iliamua kwamba eneo hili litengwe kilomita za mraba 2,500, wananchi wabaki na waendelee na shughuli zao za maendeleo, na serikali kuweka nguvu kwa ajili ya kuchochea maendeleo kwenye eneo hili, na kilomita za mraba 1,500 zibaki kwa sababu ya shughuli nyeti za uhifadhi. Eneo hili ni nyeti sana kwa maendeleo ya hifadhi yetu kubwa ya Serengeti na Ngorongoro. Sasa serikali inasimamia zoezi kwa maana ya Wizara ya Maliasili na Utalii kama wizara mama ya shughuli za utalii na maliasili, lakini uongozi wa mkoa wa Arusha na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na wadau wengine kuweka mipaka katika eneo la kilomita za mraba 1,500 ili liweze kuwekewa nguvu zaidi ya ulinzi shirikishi, ikishirikisha vile vile jamii na wananchi. Zoezi hili liko wazi na wote mnakumbuka, viongozi wetu kadhaa wamefika na tumefanya mikutano kadhaa na wadau mbalimbali, na sasa zoezi hili linatekelezwa kwa nia njema tu ya kukuza na kulinda maliasili zetu kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo, kama ambavyo na sisi tumerithishwa.